Kwamba tunahitaji zaidi. Tukapaze sauti zetu, tukaweke nguvu yetu, waambie bado tunahitaji zaidi. Tunataka tupate ushindi, lakini tuweke juhudi, tukimbie zaidi, tuhamasishane zaidi, tupate magoli mengi zaidi. Yaani mambo tunakwenda uwanjani tunasubiri, yani tunashangilia timu zikiingia, mechi ikianza, tunakaa tunapoa, tunaanza kuchambua. Hayo mambo nawaomba Jumamosi yasiwepo. Kuanzia sasa hivi tuhimizane wenyewe kwenye magrupu ya WhatsApp, tuhimizane kwenye vikao vya matawi, tuhimizane na kukutana kwenye meza za magazeti kwamba Jumamosi tunakwenda kushangilia. Tunakwenda kushangilia, kuipush timu yetu dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, watu tunaangalia tumevuna nini. Yaani dakika 90 tuangalie tumepata ngapi baada ya kuweka nguvu yetu. Tusiende kushangilia matokeo. Waarabu mkiwa mnashangilia matukio ndio wanaenjoy, kwa sababu wanafanya mechi inapoa. Wanacheza mechi kwenye tempo ya chini, wakiona na nyinyi mashabiki mmefanyaje? Mmetulia. Kwa hiyo kuwafanya Waarabu wapagawe ni sisi kuzungumza na wachezaji wetu. Tunahitaji zaidi na zaidi na zaidi. Kushangilia kila muda ambako tuko pale uwanjani. Hiyo itasaidia hata work rate ya wachezaji wetu kuwa kupanda. Itawasaidia hata kwenye kupress, watapress zaidi kutafuta ule mpira. Kwa hiyo ni waombe wanachama na mashabiki wa Young Africans, Jumamosi sio mtoko wa kitoto. Jumamosi ni mechi ya kikubwa, ni mechi kweli. Ni mechi ambayo tunatakiwa twende na hasira zetu zote. Jana nimetoka kuambia kwa mitandao ya kijamii, mashabiki wa Young Africans ambao wako mikoa tofauti tofauti waanze kujiandaa na safari. Na kila anayeamini anacha kusaidia timu yake ishinde na afanye. Ukiona wewe huko mkoani ukibeba vuvuzela timu yako inashinda, libebe. Yaani wewe kila unachoamini mimi nikifanya Yanga yangu huwa inashinda, fanya, ruksa ndugu yangu, ruksa. Fanya. Wala usiogope mtu yoyote, fanya. Kama unaamini hiki ninachokifanya ndiyo Yanga yangu huwa inashinda, fanya. Kama nikibeba kitu hiki Yanga yangu inashinda, beba. Beba, usiogope, beba. Beba. Getini nitakaa mwenyewe getini pale. Nitamwambia na mkurugenzi chukua geti B, mwenezi chukua geti C, mimi nipo geti fulani. Mwana Yanga wewe, bwana, mimi nina kitu changu nikibeba hichi Yanga inashinda, beba. Hakuna mechi ya masiara Jumamosi, ni mechi kweli. Ni mechi ambayo tukipata hata sare tu shughuli yetu inaonekana imemalizika. Kwa lazima tuje na mentality kwamba tunataka tushinde hii mechi. Tushinde kweli. Na ushindi unaanza na sisi kuamini tunaweza tukashinda hii mechi. Yaani sisi mashabiki tunapotoka nyumbani tunaamini tunakwenda kushinda. Hiyo imani tukaweka kwenye vifua vyetu, tukaja nayo Benjamin Mkapa, tukashangilia, hiyo imani itakwenda kutulipa. Kwa sababu tutakwenda kuwaambukiza wachezaji wetu waone nguvu kubwa. Sasa hiyo kazi haifanywi na mtu mmoja, tunataka tuifanye wote. Hatujacheza muda mrefu Benjamin Mkapa. Mara ya mwisho tumecheza pale ilikuwa lini eti? Mara ya mwisho Benjamin Mkapa Novemba 5. Mara ya mwisho Yanga amecheza Novemba Mkapa ilikuwa Novemba 5.
Kwenye ile goli 5.
Sio kama sikumbuki, nataka tushirikiane mimi na nyie kwenye kumbukumbu. Hatujacheza muda mrefu pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaporudi safari hii turudi kwa kishindo. Turudi kwa nguvu ya kuonyesha tuko tayari kushinda na kuelekea robo finali ya Champions League. Mtoko wetu Jumamosi ukoje? Mtoko wetu Jumamosi kwenye mechi dhidi ya Belouizdad. Hii ni siku maalum ambayo uongozi tulikaa chini na benchi la ufundi, tukakaa chini na wachezaji, tukazungumza nao, tukatazama kwa maslahi mapana umuhimu wa mchezo wenyewe, ukubwa wa mchezo wenyewe, nini tunaweza kufanya kutengeneza hamasa ya mashabiki, kutengeneza ari ya timu. Tukakubaliana kama taasisi Jumamosi ikawe Pacome Day. Na hii Pacome Day chini pale unaongeza kitaalam zaidi. Unaelewa? Yaani Pacome Day alafu chini unaandika pale kitaalam zaidi. Kwa hiyo kama utashuhudia magoli Jumamosi ni magoli ya kitaalam zaidi. Kama utashuhudia wanayanga wamekuja wamependeza, wamependeza kitaalam zaidi. Maana yake Jumamosi Ni Pacome Day kitaalam zaidi. Sasa mtoko wetu upoje? Namba moja. Wanayanga ambao mko tayari kupiga bleach. Bismillahirrahmanirrahim. Tupige bleach. Mimi mwenyewe mwenyekiti wa wasemaji sijanyoa. Nilikuwa nasubiri nywele zikuekue. Katikati nitawaalika ndugu zangu waandishi wa habari, nitakwenda kupiga bleach kwenye moja ya saluni, mje. Nitapiga bleach yangu moja kali sana kuelekea kwenye Pacome Day. Mkurugenzi naye ananyoa kipara, anaziotesha ziongezeke ongezeke tupate bleach day. Mwenezi zipo? Na tayari zimeshaanza na mvi. Upakome humo humo. Kwa hiyo Jumamosi ni Pacome Day kitaalam zaidi. Mtoko namba moja tupige bleach wanayanga. Ukiweza kupiga bleach, piga bleach. Lakini kama wewe unataka kupiga bleach hapa, unataka kupiga bleach kwenye ndevu, ruksa. Kuna wengine bana wao raha yao ni kupiga bleach kwenye ndevu. Sasa hawa Waarabu wanatakiwa waje wakute ndevu zimeloa mafuta kidogo, zina rangi rangi. Ukizungumza nao unaona unazungumza nao na yes, hii kitaalamu zaidi. Ndevu imekolea rangi, piga rangi. Ndevu ikolee rangi. Mwambie nakwenda leo kwenye Pacome Day kitaalamu zaidi, ndevu imekolea rangi. Kwa hiyo kama wewe huwezi kupiga hapa, piga hapa. Unapokuta nywele piga bleach. Piga bleach upendeze. Namba mbili, tukasema labda kuna mtu yeye hajisikii kupiga bleach kichwani au kwenye ndevu. Sasa kwa sababu tunataka tuende tukatengeneze mfanano wote, tuonyeshe kwamba tumekwenda kupendeza na rangi zetu. Sasa wewe unaruhusiwa kuchora kwenye mwili wako popote pale, shavuni, hapa kwenye paji la uso, mkononi, chora kwa rangi zako za Young Africa. Chora unachotaka kuchora. Ukitaka kuandika Pacome andika, ukitaka kuandika namba yake ya jezi andika, ukitaka kuandika jina la klabu yako andika. Kila mtu aje na rangi siku hiyo. Yaani tunakwenda kuwapaka paka hivi Waarabu. Unajua maana kupaka paka wenyewe? Tunakwenda kuwapaka hivi rangi ambazo hawatazielewa wale Waarabu. Rangi na wewe inaanzia hapa. Namba mbili inashuka hapa. Tatu mtaendelea. Nne, wewe paka rangi unayoona itakupendezesha. Na kina dada ambao huwa mnafuga kucha au mnaweka kucha, kucha pia zikae rangi vizuri. Yaani siku hiyo mtembee hivi. Umeelewa bwana? Weka kucha zako za kijani na njano, njoo Benjamin Mkapa ambie nimekuja Kipacome leo. Alafu unamwambia vipi kitaalam zaidi. Yaani anakuwa anaelewa kwamba leo tumekuja kwenye siku yetu. Hii ndiyo Young Africans Sports Club. Ndiyo club namba moja kwa furaha zaidi barani Afrika. Na Jumamosi naamini utakuwa mtoko wetu wa furaha zaidi pale Benjamin Mkapa. Sasa basi, GSM ikasema hii siku isipite hivi hivi. Tutatengeneza eneo maalum ambalo tutaliita fans zone pale nje kwa kuingilia. Mshabiki atakayependeza kitaalam zaidi, yani kitaalam zaidi, kama umepiga bleach ukafanya, tukakubaliana kwamba wewe ndio umependeza zaidi kwenye Pacome Day, GSM wako na zawadi maalum kwa ajili yako. Iko package maalum GSM wataitoa kwa shabiki atakayetokelezea zaidi kwenye Pacome Day. Sasa hiyo kazi nimeiacha kwenu ndugu zangu mashabiki wa Young Africans. Nimewaachia nyie kuja kuokota zawadi. Na GSM anaposema zawadi sio diary. Mwelewe, GSM anaposema anakwenda kutoa zawadi kwenye Pacome Day sio diary na peni. Ni zawadi kweli. Sasa shangaa umekuja pale utana na kafriji ka haya. Sijasema ni friji ya haya, lakini nimedokeza aina ya zawadi ambazo GSM anaweza akatoa. Kwa hiyo pia ni siku yetu ya kupendeza zaidi. Kwa wanayanga ambao huwa mnakuja na kupendeza, ongezeni jitihada. Jumamosi pia ni siku ambayo unaweza kujishindia zawadi kutoka GSM kama utatokelezea zaidi Kipacome. Kwa hiyo Pacome Day kitaalam zaidi, Jumamosi Benjamin Mkapa inshallah. Sasa hivi tamkaribisha mwenezi wetu Kamanda wa Chaka Tuchaka Jimmy Kindoki aje atupe ratiba nzima sasa ya hamasa kutoka siku ya leo mpaka siku ya mchezo. Aje atupitishe ratiba nzima ya hamasa. Na ndugu zangu waandishi wa habari hapa, naomba muwe mnaandika ili leo kesho wanafanya nini, ili ratiba hii iende sawa sawa na tushirikiane kwa pamoja kwenda kuuhabarisha umma mchezo huu mkubwa wa siku ya Jumamosi. Mwenezi, karibu na nafasi ni yako.
Haya, muda wa komando sasa. Sasa baada ya maneno mazuri, okay, mambo ya GSM. Nikushukuru sana msemaji wetu na mwenyekiti wa wasemaji wote kwa mpira wetu wa Tanzania kwa hotuba nzuri. Naamini ujumbe umefika na wanachama wetu na mashabiki wetu wameelewa sasa kwenye mechi hii tunahitaji kitu gani. Sasa mimi nimepewa kazi ndogo tu ya kutoa ratiba ya kuelekea mchezo wetu, ratiba yetu ya hamasa. Lakini msemaji wangu, kama utaniruhusu niwaambie mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga kwa nini wanapaswa pia waje, niongezee kidogo nyama.
Karibu, karibu.
Ndugu zangu, kama kuna mechi wana Yanga tulikuwa tunaihitaji basi ni hii, kwa sababu ukiliangalia grupu letu alihitaji ramli kama ambavyo msemaji wetu alivyosema, alihitaji ananado kama magrupu mengine, si ndio bwana? Linahitaji ushinde nyumbani kwako kwanza, alafu wao wengine ndio wakupigie hesabu wewe. Na ili tuweze kushinda kwenye mechi hii ni lazima mwanachama na shabiki wa Yanga utimize wajibu wako. Na wajibu namba moja ni kuhakikisha tunakwenda kuwatendea haki wachezaji wetu kwa kuja uwanjani tena kwa wingi. Tumeona mechi kadhaa mashabiki wetu wanaotoka mikoani, kwa kweli tuwapongeze sana, wanafanya kazi kubwa sana. Wanatoka umbali mrefu wanakuja uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini wapo wenzetu pia wa Dar es Salaam wanatoka maeneo mbalimbali wanakuja, lakini idadi ya mashabiki wa kwenye mkoa huu ambao mechi husika inachezwa kidogo kumekuwa kuna kutegea. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga na wanachama ambao wapo kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam na mechi hii inachezwa kwa Mkapa tena Jumamosi, hakuna excuse, lazima tuje uwanjani. Yaani ifike wakati tuache sasa kubembelezana, alafu tujue ni nini ambacho tunapaswa tukifanye kwenye mechi hiyo ili tuweze kufurahi wote kwa pamoja baada ya mechi hiyo kuisha. Tuna kila sababu za kuja kwenye mechi hiyo. Ukiangalia kwenye timu yetu, Mwarabu anakuja kucheza na Yanga ambayo ndio ina mchezaji ambaye kwenye ranks za ufungaji kwenye michuano hii ye yuko nafasi ya pili. Wao hawana mtu kama huyo, sisi tunaye. Kwa nini wewe usije uwanjani? Yaani una sababu zipi ambazo zitakufanya wewe usije uwanjani wakati timu yako ipo kwenye ubora? Wenzetu wanatafuta ubora huu hawaupati, sisi tunao. Sisi tunacheza nyumbani, kwa nini tusiwe? Wenzetu wanaenda wapi huko wanahangaika, sisi tuko nyumbani, kwa nini usije? Yupo mtu mmoja niliambia, yani wenzetu nyinyi mnacheza nyumbani, mna timu iliyokuwa bora, ipo kwenye performance nzuri, alafu sisi tunakwenda kule bado pia tuna matarajio, tunataka tufanye vizuri. Yaani mtu anakwenda ugenini na yeye eti anaamini atafanyaje? Atavuka. Yaani sasa anakuvaa msuli alafu kapande mnazi. Ndio hao wenzetu. Sasa sisi tuko nyumbani, kundi linaturuhusu, ukishinda nyumbani wao ndio wanakupigia hesabu, sio wewe tena. Kwa nini tusije uwanjani wana Yanga? Sasa mimi niwaombe kama mwenezi, Alikamwe wewe ni shahidi. Rais wetu amesema, bwana, umevaa nguo za kikomando, kuna nyota yako inakuja uwanja ukijaa. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Yanga, kuna nyota inatakiwa ije, ili vazi bado jeupe, si ndio? Sasa zije nyota hapa, Kwa kuujaza uwanja. Hatuna sababu za kukaa nyumbani. Kwa hiyo sasa tutakuwa na ratiba yetu ya hamasa kuelekea kwenye mchezo wetu huu. Siku ya tarehe 20,
Asante.
Mambo ya GSM haya. Siku ya tarehe 20 tutaanza hamasa yetu pale Mbagala kuanzia asubuhi mpaka muda ambao tutakwenda wote kwenye mchezo wetu wa FA. Siku ya tarehe 20 kesho manake pale Mbagala sokoni.
Kesho yani.
Siku ya tarehe 21 tutakuwepo eneo la Vingunguti sokoni pia. Haya maeneo yote ninayoyataja tayari watu wamekwisha jiandaa kwa ajili ya kumpokea msemaji wetu, kwa ajili ya kupokea viongozi wa Yanga, kwa ajili ya kupokea hamasa kuelekea mchezo wetu. Kwa wewe mwana Yanga uliyekuwepo maeneo haya ninayoendelea kuyataja hapa, huna sababu za kukaa nyumbani. Njoo tujumuike kwa pamoja, njoo tuiteke hii wiki. Hii wiki inatakiwa iwe wiki yetu sisi. Yaani kile kinachozungumzwa ni mechi yetu sisi dhidi ya Mwarabu. Basi. Sasa tarehe 22 tutakuwepo pale Ubungo simu 2000. Tarehe 22 na tarehe 23 tutakwenda pale Magufuli Bus Terminal Mbezi. Alafu tarehe 24 sasa, kwa sababu ndo siku yenyewe ya kumshughulikia mtu, maana nataka tumpige Mwarabu, sawa bwana, kama idadi ya majina ya nywele, yani kuna goli moja nywele zikiwa hapa zina jina lake, zikija hapa zina jina lake, zikija, yote ni idadi ya magoli, ndio nataka tumfanyie hivyo Mwarabu. Kwa sababu yeye kuna kitu pia alikifanya kule, sisi tukamwambia haina shida, upo nyumbani, lakini sisi ni people, tutakutana. Sasa amekuja kwenye ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, amekuja kwenye ulingo wetu, kwa lazima tumshughulikie. Lakini haya yote hayawezi kufanyika bila mwana Yanga, kila mmoja wetu kwa nafsi yake kuamua kujitoa siku hiyo na kuja uwanjani. Kila mtu atimize wajibu wake, alafu tuwaachie wachezaji sasa watupe burudani ambayo wametuandalia. Mimi baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana. Nadhani kama kuna lingine utanipa maelekezo kiongozi wangu.
Karibisha sasa mkurugenzi aje azungumze na wanachama wake.
Sasa tunaye mkurugenzi hapa wa masoko, wanachama pamoja na mashabiki, naye ana jambo lake. Ni kuachia kompyuta yangu hapa.
Kila mtu ana yake. Kuna Apple na HP, usishangae. Usishangae. Asante sana Ali, afisa habari na mwenyekiti wa wasemaji wote nchini na nje ya nchi. Asante sana Jimmy kwa hotuba nzuri na utangulizi mzuri. Ndugu waandishi wa habari, wanachama, mashabiki na wapenzi wote wa Young Africans mliopo nchini na nje ya nchi, napenda kuchukua fursa hii nikiwa kama mkuu wa idara inayowasimamia nyinyi, maana nyinyi ndio wenye timu hii. Yaani hapa mimi nazungumza na nyinyi wenye timu ambao ni wanachama, washabiki na wapenzi wa Young Africans popote mlipo. Nazungumza na nyinyi kama wamiliki halali wa timu hii. Hii ni timu yenu. Sasa timu yenu au mtoto wenu anawahitaji mje kumsapoti. Na ni juzi tu mwishoni wa juma lililopita, takwimu zinaonyesha nyinyi wapenzi na mashabiki wetu mko wengi kuliko klabu yoyote Afrika ukiacha National Ahly. Mko milioni 35. Na uwanja tunaokwenda kuchezea hii mechi unahitaji watu 60,000 peke yake. Sasa natumia fursa hii kuwa tukaonyeshe wingi wetu kwa vitendo. Ameshasema msemaji mambo mengi sana na takwimu hazihitaji kurudia. Ameshazungumza mwenezi wetu wa idara, ametoa na programu ambazo tutazifanya, lakini zote hazitakuwa na maana kama nyinyi wanachama na wapenzi wetu hamtaweza kujitokeza uwanjani. Haitakuwa na maana. Haitakuwa na maana Kama tutasubiri kuanza kuomba Mungu tutakapokwenda kucheza mechi ya away, wakati nyumbani tulitakiwa kufanya vizuri. Na nyinyi wenye timu hii mnatakiwa kushiriki kwa 100%. Ndio maana msemaji amesema hapo, ukiwa na chochote unachohisi, na sisi ujue huwa hatutanii. Na hatutanii tukianza na kwamba mimi Ali hapa amesema kwamba anasubiri zikue. Mimi nafikiri kesho au jioni leo nitapita saluni tayari. Lazima tuonyeshe mifano. Kwa hiyo hapa itakaa bleach ya kutosha. Hii ni kuonyesha kwamba ni namna gani tuko serious na tunataka mechi hii tuweze kupata ushindi. Hamasa hii itakwenda kwa wachezaji wetu, lakini hamasa hii miongoni mwetu iende ikalete chachu ya ushindi pale uwanjani, kwa sababu ni pointi tatu za muhimu ambazo tunazihitaji kutoka kwenu. Kwa nyinyi kama wamiliki wa timu hii, wanachama wa Young Africans, tunawahitaji sana. Lakini cha pili ni sehemu ambayo kwenye idara yangu ya wanachama na mashabiki, juzi tumetoka kuzindua kadi maalum ambayo inaitwa Black Card. Ni kwa mara ya kwanza wanachama wanaomiliki Black Card wanakwenda kuanza kuenjoy thamani ya gharama ya waliolipia kadi yao. Tutakuwa tuna program maalum kwa ajili yao kama watu maalum na wanachama maalum kupitia mchezo huu. Kwa hiyo wewe unayetakiwa kupendeza mwanachama, ujue unapendeza kwa ajili ya klabu yako, ujue unapendeza kwa ajili ya timu yako. Wewe shabiki, wewe mpenzi wa Young Africans, ninakuomba ufike uwanjani bila kukosa. Mliopo Dar es Salaam, uwe kiongozi wa tawi, usiwe kiongozi, uwe shabiki, shughuli zote tutakazoziendesha kuanzia kesho ni shughuli zenu nyinyi wanachama na wapenzi wa klabu yetu. Timu hii kwenye mechi hizi tunawakabidhi eneo hili la hamasa, kwa sababu eneo la uandaaji wa timu amemaliza kazi. Sasa kilichobaki ni nyinyi wenye timu yenu mliowapa ridhaa viongozi hawa kuja kuonyesha kwa vitendo. Hatuhitaji tena kuanza kupigiana ramli na kuanza kuwapush. Viingilio vilivyowekwa ni rafiki, tuko milioni 35 na sio milioni 35 kwa bla bla. Mfano leo nimepokea simu asubuhi, kuna wanachama wa Young Africans wako Malawi, wako 201 na wanatakiwa kujisajili tukafungue tawi Malawi. Kwa hiyo haya yote na jitihada zote ambazo tulikuwa tuzifanya za kuwakusanya pamoja na kuhakikisha kwamba tunaweka program nzuri kwenye mechi za ndani, mechi hii ni ya muhimu, ndio maana tumeiandika kitaalamu zaidi. Yaani ule ujumbe unajieleza vitu vingi sana. Sasa utaalamu usiishie kwa wachezaji kwenye juhudi zao, utaalamu uishie kwetu sisi kuanzia maandalizi, hamasa mpaka namna ya kushangilia uwanjani. Kuna mechi moja sitaweza kuisahau kwenye msimu uliopita, tulicheza na TP Mazembe. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, mashabiki wetu mlifanya vizuri sana. Sasa hile iwe kama ni mwanzo tu, nahitaji na haya tutakuwa tukiyazungumza kupitia hamasa zetu. Hamasa tutakazozifanya juma hili lote, ni lazima washabiki muelewe, sio tu kuweka bridge na kupendeza na kuja uwanjani. Kweli tunawahitaji, lakini tukifika pale tukashangilie kama ndio mechi yetu ya fainali ya mwisho. Kwa hiyo bila kwenda mbali na kuongeza na kusema mengi sana, natumaini wanachama wetu ni wasikivu. Young Africans ina wanachama na mashabiki wasikivu kuliko klabu yoyote nchi hii. Niombe nitumie fursa hii kuwakaribisha sana na kuwatakia maandalizi mema wanachama wetu wote na wapenzi wetu popote mlipo, na nyinyi wote mnaotaka kuanza safari zenu, tunawatakia safari njema na Mungu awatangulie. Tutategemea kuwapokea na kuungana nanyi mara baada ya press hii. Tuko tayari kuanza kuwapokea. Yaani hatuhitaji tena kusubiri kesho wale. Tunahitaji mara baada ya press hii. Uliyepo karibu, mnaokuja, mkishafika watu watano tu, tumeni picha mposti. Tuna media team nzuri, tuta create content nzuri kwa ajili ya kuimarisha eneo la hamasa kuelekea mchezo huu muhimu kwetu sisi. Baada ya kusema hayo, sijui kama hali tutakuwa na chochote cha kuongezea. Yes, nakukaribisha kwa ajili ya kumalizia.
Asante sana mkurugenzi wa masoko, mashabiki na wanachama, bonge la mtu Ibrahim. Asante sana mwenezi Jimmy Kindoki kwa kutoa ratiba nzuri ya hamasa. Nafasi imerudi kwenu ndugu zangu waandishi wa habari. Kama yuko mtu ana swali, tupokee maswali matatu tumalize hili jambo, tukaanze mchaka mchaka wa wiki ya kibingwa.
Wiki ya Pacome Day kitaalam. Sasa unapouliza swali inabidi uanze kusema naitwa Ali Shabani Kamwe, labda natokea Yanga TV, Pacome Day kitaalam zaidi. Swali langu ni, tunapokea swali lako. Usipotamka hivyo karibu Nasibu Mkoma, weka Pacome Day kitaalam zaidi. Njoo, watu wanasemaga maswali huwa hayasikiki. Kwa hiyo kamata hii, watu wa nyumbani pia wasikie maswali ambayo tunayauliza. Kumradhi bwana, sijui tu.
Sawa, mimi naitwa Nasibu Mkoma na natokea Clouds Media. Swali langu kubwa wakati tunaelekea kwenye Pacome Day kitaalamu zaidi, swali langu kubwa kwa Young Africans, hasa kwa Ally Kamwe, nimesema kwamba tunaelekea kwenye mchezo huu na mmeupa jina la Pacome Day kama ambavyo mmefanya kwenye michezo Kitaalamu zaidi.
Naam. Malizia kitaalam zaidi.
Ambayo kitaalamu ni zaidi. Nakumbuka kocha Gamondi ameshawahi kuzungumza kwenye press conference, amesema kwamba huwa hafurahishwi na hapendezwi na michezo kuitwa baadhi ya wachezaji kwa sababu anaamini kikosi cha Young Africans wachezaji wote wana haki sawa, na yeye kama mwalimu hapendezewi kuona kwamba mchezo unakuwa unaitwa jina la mchezaji mmoja tofauti na ambavyo yeye kama yeye anaamini. Lakini pia akasema yeye hawezi kuzungumza zaidi kwa sababu anafahamu hiyo ndio falsafa ya club kwa ajili ya kufanya marketing pamoja na kupromote ili watu waje uwanjani na kuishangilia timu yao. Pengine hili nyinyi mmeliangalia, lakini kama mmeliangalia ni namna gani ambavyo mnaona pengine inaweza ikawa na athari chanya ama athari hasi kwenye michezo kama hii na namna ambavyo mnawapa majina wachezaji?
Pacome Day kitaalam zaidi. Njoo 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 Nasibu. Shika hii simu yangu, onyesha na Watanzania mtu wa mwisho kunipigia hapo ni nani?
Coach Gamondi,
Alete. Saa ngapi alipiga?
piga saa 4:30.
Immediate wakati tunataka tuanze press conference. Kumbuke press yetu imechelewa kuanza kama dakika 5 hivi. Coach Gamondi alinipigia saa 4:30. Akaniambia nipo mbele ya TV. Sioni press ikianza. Saa 4:30 sioni press conference ikianza. Na yeye ameshajiandaa kitaalam zaidi kuja kuleta balaa siku ya Jumamosi. Kumwambia kocha tuna changamoto kidogo tunaishughulikia, tunakwenda kwenye press conference. Akasema nenda kawaambie wananchi hii Pacome Day ni yetu wote. Na ndio maana tunasema kitaalam zaidi. Yaani Yanga yote mapigo tutakayopiga Jumamosi, style tutakayotumia Jumamosi ya kiuchezaji ni kitaalam zaidi. Umezungumza kuhusu kocha Gamondi na statement aliyoitoa tukielekea mchezo dhidi ya Al Ahly. Ilikuwa mechi dhidi ya Al Ahly na ilikuwa ni Baka Day. Tulifanya mazungumzo na coach Gamondi na yeye mwenyewe kwa kinywa chake, mtapata nafasi ya kukutana naye kwenye press conference nyingine, na naamini siku ile baadhi ya watu pengine hamkuelewa jibu lake na mkapick wrong information kuileta public. Yeye mwenyewe amekiri ameona impact kubwa ya kikosi pindi ambako mechi zinahamasishwa kwa kupitia mchezaji, na amekiri kwamba amevutiwa pia na performance kubwa ya Ibrahim Bacca kushirikiana na wenzake kwenye mechi dhidi ya National Ahly baada ya mchezo.
Hiyo ni baada ya mchezo.
Yes. Kwa hiyo maana yake sasa hivi kama kuna mtu namba moja ambaye naye anatusaidia kutugea sasa hivi twende na huyu ni coach Gamondi. Nipata vizuri Nasibu, eh? Tumekaa naye na wote na wachezaji wote tumekubaliana. Na hii tuiweke sawa. Yaani hizi zinakwenda zinaanguka hivi kama matikiti yale ya Diamond yanaanguka tu. Umeelewa? Ambaye hii imekupita itakuja. Kwa mfano, nilikuwa namwambia mwanangu Dickson Kibabage. Kaambia wewe kimbia kimbia huku, kuna siku utashangaa Yanga iko nusu finali, alafu kwenu Morogoro wanaimba Kibabage Day. Nusu finali. Maana yake ni kwamba tunakwenda hatua kwa hatua kubrandi wachezaji wetu, kubrandi mechi zetu na kuongeza hamasa kuja viwanjani. Kwa hiyo Pacome Day kitaalam zaidi ina baraka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Kila mwana Yanga ambako yuko ameibariki Pacome Day, na ndio maana tumekubaliana hii itakuwa siku ya kitaalam zaidi watu kwenda kupata burudani. Swali la pili kama lipo, karibu kiongozi. Changama kidogo, changama kidogo muda.
Kumbuka kusema Pacome Day kitaalam zaidi. Tutaandika swali lako hapa.
Jina langu ni Arnold Mathias, natokea Uhuru FM. Swali Uhuru FM.
Natokea?
Yes, Pacome kitaalamu zaidi.
Pacome Day, umesema Pacome pekee.
Shabiki, sawa. Swali langu la kwanza, kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetoka hivi karibuni zinaonyesha ni miongoni mwa klabu ambayo ina mashabiki wengi barani Afrika, milioni 35. Je, swali langu sasa linakuja hapa. Hawa mashabiki 35 milioni mnawezaje kuwafanya wawe wanachama, kwa maana zaidi ya kufikia idadi hiyo labda milioni na kitu. Lakini hapo hapo unatazama ni mashabiki milioni 35, lakini unapozungumzia kwenye swala zima la mashabiki kujitokeza kwenye mechi zetu tunazungumzia za ndani, bado unaona ni wachache sana, kwa maana kujitokeza kiwanjani katika mechi za Yanga. Lakini hapo hapo nataka kufahamu hii Pacome Day kitaalamu zaidi, je, ndio itakuwa na hapo hapo kauli mbiu ambayo tutaenda nayo kwenye mechi ya Jumamosi?
Sawa. Sawa. Kuna maswali matatu, moja mhusika yuko hapa, na nafikiri mkurugenzi ungeandaa semina moja na waandishi wa habari siku moja, waite wape na wao, maana umekuwa ukizungumza na wenyekiti wa matawi, ungetafuta semina moja siku moja. Hawa ni waungwana sana ndugu zetu, ukawaita ukawaeleza direction yako ya idara, nini ambacho wanataka kufanya kwa ajili ya mashabiki kwenda kutransform kuwa wanachama wa club. Kwa ndugu yangu hili nitakuja kulijibu mkurugenzi hapa, lakini kuhusu kauli mbiu hiyo yenyewe imejitosheleza sha. Yaani hakuna slogan nyingine hapa. Tumesema ni Pacome Day kitaalam zaidi. Na kama umeenda madrasa hapo kwenye A2 unaweka ain. Kitaalam. Unajua kuna utaalamu, kuna utaalam. Utaalamu ni ule wa kawaida, utaalam ni ule aliouimba Mbosso. Ule sana utaalam. Unaelewa bwana? Kwa hiyo ni kitaalam zaidi. Na ndio maana nimewaambia kuanzia staili ya uchezaji, magoli tutakayofunga, tutakaposhangilia ni kitaalam zaidi. Ndio pako, hakuna kauli mbiu nyingine. Hawa mashabiki milioni 35 wanakujaje Benjamin Mkapa? Kwanza wakija wote pale hawataingia, sababu uwanja unapokea capacity ya watu 60,000. Na ni kweli kwamba pamoja na kuwa na mashabiki milioni 35 bado hawajagi wengi Benjamin Mkapa. Na ndio maana tuko hapa kuwaambia umuhimu wa mchezo huu wa Jumamosi. Ndio maana tuko hapa na kamanda wa vita Chaka tu Chaka, tuko hapa na mkurugenzi wetu wa masoko kujaribu kuangalia namna gani nzuri ya kuwahamasisha hawa watu mashabiki wa Young Africans kuja kwa wingi Benjamin Mkapa, kujaa na kujua thamani ya pointi 3 dhidi ya CR Belouizdad. Swali la mwisho kama lipo. Yako matatu. Kwa hiyo tupokee yote basi, sawa, twende haraka haraka. Maswali matatu haya mwisho haraka haraka. Njoo, samahani kidogo, aanze mtu mwenye suti. Hapana, sio suti, ni koti na suruali.
Okay, mimi naitwa Ali Ukuju.
Ali Ukuju.
Ninatokea Main FM.
Mini FM.
Main.
Main FM. Ushahama kule.
Okay, Pacome Day kitaalam zaidi.
Naam.
Swali langu mimi nilikuwa nataka niulize kidogo bwana Ali. Katika mechi ya Belouizdad, ni mechi ya mwisho ya Yanga kufa na kupona. Kwa maono yangu mimi nilitarajia inawezekana ni katika mechi ambayo inawezekana ingetumiwa kwa kujaza uwanja. Katika namna gani? Tunaona baadhi ya mechi za nyumbani hapa kiingilio cha chini inakuwa ni 5,000. Tunaona mapengo yanakuaga yapo. Sawa, inawezekana labda tukatumia 5,000 lakini watu wakaingia na mkapata mapato, lakini nitarajia inawezekana katika sehemu ya mzunguko ili uwanja uweze kujaa, kwa sababu kama mkurugenzi naye aliweza kusema tusije kesho na kesho kutwa tukaanza kupewa tunaomba hii mechi ya mwisho sio tunafanyaje, kwa sababu natarajia inawezekana mechi hii hapa ndio kufa na kupona. Hiyo ya Al Ahly inawezekana sasa ndio tukaanza dua. Elewa, nitarajia inawezekana sasa kiingilio si lazimishi labda 3,000, yani katika maono fulani, kwa sababu inawezekana 5,000 ikawa ni ndogo, lakini kuna watu wanatamani. Mtu inawezekana bajeti yake ni 5,000 mpaka anafika Taifa, lakini akijua labda ni 3,000 inawezekana. Ni maono yangu mimi, kwa sababu ndio mechi ya mwisho kupelekea kufa na kupona, sio Al Ahly. Sasa ikiweka 5,000 alafu tukaja tukaona kuna mapengo mapengo, inaweza ikaumiza. Inawezekana labda kuna vipato vinaweza vikaingia kutokana na 5,000.
Lakini ikiwa 3,000 alafu uwanja ukawa full house, watu wakakaa kwenye ngazi, nafikiri kwamba inawezekana ni jambo zuri zaidi. Asante.
Sawa, ndugu yangu Ali ametoa maoni na nikuhakikishie ndugu yangu Ali, hautaona pengo Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Hii mechi wananchi wanaitaka kweli kweli. Hii mechi wanayanga wana hamu nayo kweli kweli. Kama kuna kitu cha thamani kwa mwanayanga mwezi huu zaidi ni pointi 3 dhidi ya CR Belouizdad. Wanayanga wakishafika hatua ya kutamani jambo lao, hawa tungewaambia kiingilio ni 400,000 wangeenda. Hii mechi ni ya thamani zaidi kuliko kitu chochote kile kwa mwanayanga wiki hii. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi kabisa, kiingilio ni rafiki kabisa, na wanayanga watakwenda kuijaza Benjamin Mkapa Jumamosi bila shaka yoyote ile. Idadi ya mashabiki ambao wanatumia message kutoka mikoani wanakuja, hamasa ambayo tunaiona tutakwenda kuitengeneza kwenye mitaa mbalimbali ya jiji Dar es Salaam, hakutakuwa na kiti kitakachokuwa wazi Benjamin Mkapa inshallah siku ya Jumamosi. Wanayanga wanaitaka hii mechi na watakwenda kuonyesha kwa vitendo ni kwa namna gani wako tayari kuishuhudia timu yao ikienda hatua ya robo fainali ya Champions League msimu huu. Hilo ni kutoa wasiwasi ndugu yangu Ali. Karibu
Yes, naitwa Petro Mzigo natoka PMTV.
Petro Mzigo.
Swali langu kipengele A na B. Kipengele A kitaalamu, yani haujafafanulia kitaalamu zaidi, haujafafanulia hilo neno.
Kitaalam zaidi, malizia neno zaidi.
Kuna misamiati mingi, kwa nini mmechagua kitaalamu zaidi na lina uhusiano gani na Pacome, mtu ambaye ana siku yake?
Ndio.
Hilo hicho kipengele A. Lakini kipengele B, mashabiki wengi wanapenda kuwahi uwanjani hasa siku kama hizi. Tunatengenezaje ile tunasema fans experience, mtu akaenda akaifurahia mechi kabla ya mchezo wenyewe husika, kwa maana ya kwamba burudani ambayo inapatikana nje ya kuanza kwa dakika 90 za mchezo. Kuna kitu gani cha ziada ambacho mmekiandaa kwa ajili ya mchezo?
Asante sana Petro Mzigo kutoka PMTV. Swali lake la kwanza anauliza kwa nini kitaalam zaidi? Kwa nini kitaalam zaidi? Hii ni Pacome Day na Pacome wote tunakubaliana ni mtaalam. Si ndio bwana eh? Ni Pacome Day na tunakubaliana wote hapa, hata kama msemi ndio ukweli. Hakuna mtaalam kwenye ligi yetu kwenye eneo la midfielder pale anapocheza Pacome kama Pacome. Mtaalam kweli, fundi, top scorer wa Champions League. Hata mkiumia ndo namba hizo. Ndo ukweli, inabidi usemwe. Kitaalam zaidi. Sasa Pacome ni mtaalam. Yanga imesheheni wataalam. Golini kuna mtaalam kutoka Afcon, Djigui Diarra. Kulia kuna mtaalam Yao Yao Kouassi. Kote kuna wataalamu, katikati kuna wataalamu wengine pale. Mtaalam Baka, mtaalam Nondo, mtaalam Jobu. Wataalamu wamesheheni kila eneo. Kwenye bench kuna wataalamu. Gamondi Master ni mtaalam, Coach Musa ni mtaalam, meneja wote ni mtaalam. Kila mtu ana utaalamu wake pale kwenye kutoa huduma kwa ajili ya Yanga. Ofisini kuna wataalamu, engineer ni mtaalam. Tena mtaalam kweli. Arafat ni mtaalam. Wajumbe wa utendaji ni wataalamu. Secretariat imesheheni wataalamu, CEO ni mtaalamu. Wanachama kuna wataalamu. Mwenyekiti wa wasemaji ni mtaalamu. Mtaalamu kweli pia. Wazee wetu wa Yanga ni wataalamu. Sione vile wataalamu wale. Napokuja swala la Yanga wao ni wataalamu. Kwa hiyo hii mechi ni mechi ya wataalamu kwenda kuiamua. Sisi ndio wataalamu wa hizo kazi na tutaifanya hiyo kazi Jumamosi. Yaani msiwe na mashaka kabisa kwamba Yanga utaalamu wenu uko wapi, mtauona Jumamosi. Tunawaambia sisi Yanga ndio wataalamu wa hizi kazi na Jumamosi mtaenda kuona utaalamu wetu.
Na waandishi ndio wataalamu.
Hawaje mjafikia utaalamu waandishi bado. Bado. Hilo bwana. Kama kuna mtu alikuwa anaongea kwa wasiwasi kuhusu utaalamu wa Yanga, tumwambie Jumamosi tutakwenda kudhihirisha utaalamu wetu unafananaje Benjamin Mkapa.
Kuanzia uongozi, mashabiki, benchi la ufundi mpaka wachezaji. Ndio maana tukawaambia kitaalam zaidi, yani utaalamu ulioendelea mpaka mwisho huko. Unajua utamu unafika hapa kwenye utosi wewe. Ndio utaalamu wa Jumamosi. Kwa hiyo tutakaposhangilia mtaona utaalamu. Tutakaposhambulia, tutakapofunga, kila kitu kimepangwa kwenye standard ya utaalamu. Na hapo ndipo nakuja majibu ya swali lako la pili. Tunatengeneza nini kuelekea muda wa mchezo saa 1? Na ni Jumamosi. Watu wanataka kuingia mapema. Cha kwanza nimewadokeza hapa, atakuwa pana fan zone ambayo watu wanakwenda wanapiga picha, kuna challenge kuziendea kwenye digital kwa ajili ya wanachama kuchagua mshindi. Mshindi akipatikana ambaye ametokelezea kitaalam zaidi atapata zawadi yake kutoka GSM. Na nikawaambia GSM zawadi zake huwa hatoi diary na peni. Zawadi kweli ambayo unaitoka nayo unafika nyumbani unamwambia wife au unamwambia mmeo kwamba leo nimetokelezea kitaalam na zawadi yetu ni hii kutoka GSM. Kwa hiyo pia ni fursa ya wanachama wetu sasa hivi. Unapokata ticket anza kufikiria mtoko wako, utapiga bleach na nini? Kama ni ndevu bleach rangi gani? Fikiria mtoko wako, ubunifu wako ili uwe mtaalam zaidi kwenye upande wa mashabiki, upate zawadi kutoka GSM. Hamasa nyingine pale uwanjani, nyie hamna mashaka kabisa. Sisi ndio timu ya kwanza Tanzania kuintroduce burudani kabla ya burudani. Ndio timu ya kwanza sisi kuintroduce burudani kabla ya burudani. Yaani kabla burudani ya 90 haijaanza, kuna burudani Yanga huwa tunafanya. Hayo tutawajuza kadri sisi tunazidi kwenda mbele. Ni DJ gani atakuwa pale? Nimemsikia yule nani mtoto Misomisondo amesikitika sana, alilia mno. Fanyishwa kazi hajalipwa, nikamwambia tulia. Alilia mno. Tutawaambia ni DJ gani atakuja, tutakuwa na wasanii wapi. Lengo kila anayekuja Benjamin Mkapa Jumamosi na yeye anaenjoy kitaalam kabla ya mchezo. Sasa maswali yamekuwa mengi. Karibu.
Kwa majina naitwa Ramadhan Mohamed, natokea Sauti Kuu TV.
Sauti Kuu TV.
Yes, mwanzo
Pacome Day kwanza kitaalam zaidi.
Pacome Day kitaalamu zaidi.
Leta swali.
Sawa. Mwanzo katika mazungumzo yako nilikunukuu ukisema kwamba kila mwana Yanga aje na kitu chochote ambacho anaamini kwamba akikishika anaamini kwamba Yanga inapata matokeo. Na tunaamini kwa kiasi kikubwa kwamba media zina nguvu dunia kabisa. Na unachokizungumza Bwana Ally Kamwe, kila mwananchi anakichukua kama kilivyo.
Sahihi.
Uliwaambia wavae misuli wakavaa.
Sahihi kabisa.
Uliwavalisha vipensi vya Aziz Ki pia walivaa. Sasa kama kuna mwanachama wa Yanga ambaye anaamini akishika panga Yanga inashinda. Kuna mwingine anaamini nikishika mkia wa ng'ombe Yanga inashinda kwa sababu za kiusalama. Wakaja na hivyo vitu vyao, labda mtu akabeba ndoo, akabeba kitu gani, kwa sababu za kiusalama hiyo ipoje?
Asante sana kutoka Sauti Kuu TV. Kwanza hiyo ni kodi ya mbali sana ambayo sidhani kama wewe ulielewa. Hiyo ni kodi ya mbali, kodi ambayo unaweza kuifungua kwa namba 193, mwisho unaweka mkwaju, alafu kuna 89 pale.
Namba inafunguliwa kitaalamu.
Kitaalam namba pia hiyo. Hatujawahi kushuhudia Benjamin Mkapa shabiki haja na panga. Huyu utakuwa wa kwanza shehe. Yanga toka inashinda mechi zake, hatujawahi kushuhudia shabiki haja na bastola au nini? Nini nondoo sijui, hapana. Vitu mashabiki wanakuja navyo uwanjani vinafahamika. Kuna mashabiki wanakuja na mavuvuzela, kuna ambao wanabebaga ngoma, kuna ambao kila mtu ana kitu chake ambacho anakwenda ku experience nacho uwanjani. Hii ya mapanga shekhe sijawahi kulishuhudia. Labda umri wangu ni mdogo, huko nyuma miaka labda ya 70, 80, 60 labda mapanga likuwepo. Ila kiukweli kwa taifa letu sijawahi kushuhudia shabiki ameamka na panga lake eti mimi nikibaga panga Yanga ina. Sababu hili ubebe panga maana yake na siku ulishe kulibeba Yanga ikashinda. Hilo halijawahi kutokea. Kwa hiyo tunachokimaanisha hapa ni vile vitu ambavyo unaweza kuvibeba. Ngoma yako, vuvuzela lako, tarumbeta lako, njoo Benjamin Mkapa ushangilie na wenzako. Hivyo ni vya kubeba, nimekwambia na vya kufanya. Mwana Yanga, kuna kitu unafanyaga Yanga ishinde, fanya. Ruksa mwenyekiti nimetoa. Kama huwa unakwenda kuswali, kaswali. Yanga ishinde Jumamosi. Timu yetu ishinda, bismillahirrahmanirrahim, tufanyeni Yanga yetu ipate matokeo mazuri Jumamosi usiku, Jumapili tuamke tukiwa na furaha kwamba sasa mguu mmoja tayari umetangulia robo finali. Karibu. Swala mwisho ile. Una mwisho na wewe.
Sawa, swali langu lingine kwa upande wa Young Africans na kwenda kwa mkurugenzi wa masoko, wanachama pamoja na mashabiki Ibrahim Samuel. Tunafahamu kwamba uwepo wake Young Africans ni kwa ajili ya kuja kuongeza thamani Kwenye upande wa mapato pamoja na namna ambavyo wanachama pamoja na mashabiki wanaweza kuichangia timu yao ili kuendesha klabu ya Young Africans. Lakini tumesha maandalizi ya mchezo ambao Young Africans inawezekana wasitoe pesa zao kutoka mfukoni, lakini wakawapata wadau kwa ajili ya kuendea huu mchezo na kugharamia mchezo. Baada ya mchezo biashara inakuwa imeishia pale kati ya wale ambao wamekubaliana na Young Africans. Pengine yeye kama mkurugenzi wa masoko analitazamaje swala hili, lakini pia ameshawahi kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba pengine michezo yote ya CAF Champions League akaiuza kwenye moja ya taasisi ya kwamba kila mchezo mdhamini wa mchezo huu atakuwa huyu na huyu na huyu, na yeye atakuwa anagharamia vitu hivi na hivi.
Asante ndugu yangu Nasibu. Kwanza kabisa Young Africans hatuna room ya kuuza michezo. Sisi tunachokiuza ni maudhui bora na bidhaa tulizonazo ambazo ni tuna timu zetu zote za vijana pamoja na timu kubwa. Lakini kwa kukuambia tu ni kwamba watu wote hatuwauzii, ni wao wanataka kuja kuwekeza ili wauze bidhaa zao. Na siku zote nimekuwa nikisema kwamba milango iko wazi, specifically kwa mchezo huu. Huu unatakiwa ubaki kuwa wa kitaalamu zaidi, hauhusiani na hilo jambo kabisa. Yaani huu ni wa wanachama wenye timu yao, tumewapa fursa ya kitaalamu zaidi kuamua matokeo kitaalamu zaidi. Naomba ibaki hivyo. Huu hauhusiani apewe nani, asipewe nani, nani anataka kudhamini kwa ajili ya mchezo huu au kwa ajili ya michezo ya kimataifa. Huu ni mchezo maalumu wa kitaalamu zaidi kwa ajili ya wanachama, wapenzi na mashabiki wetu wa Young Africans kuhakikisha wanasimama pamoja na klabu yao kuanzia kwenye maandalizi, kuanzia kwenye kununua tiketi zao kwa wakati na kuujaza uwanja. Huu hatuhitaji jirani shirikishi. Huu ni wa kwetu kitaalamu zaidi. Sawa bwana Nasibu?
Swali la mwisho kwa ndugu yangu kutoka Dafra TV. Ukumbuke kusema Pacome Day kitaalam zaidi.
Sawa, mimi naitwa Machus Boniface Kanyasi, natokea Dafra TV, Pacome Day kitaalamu zaidi. Mimi swali langu ninalielekeza kwa mwenezi hapa. Amesema kutakuwa na hamasa kubwa ambayo itaanza kuanzia tarehe 20. Natamani kusikia ni utofauti upi utakaokuwepo kwenye hamasa ambayo utaiendesha kuanzia kesho na hamasa nyingine ambazo tumekuwa tukiziona. Lakini vile vile hamasa inavyoenda ndani yake kunakuwa na content. Ni content ipi ambayo utaondoka nayo kwa ajili ya kuhamasisha wana Young Africans kufurahi kitaalamu zaidi?
Haya, asante. Unajua Yanga wakati anacheza fainali ya shirikisho, mimi nilikuwepo pale uwanjani na nilikuwa najaribu kujifunza vitu vingi sana ukiacha ile mechi. Niliangalia namna ambavyo wenzetu walikuwa wanaiandaa mechi nje ya uwanja kwenye upande huu wa mashabiki ili waweze kuanikiza matokeo ya wapi? Ya ndani ya uwanja. Sasa mimi nilitake note pale nikasema ipo siku na sisi Tanzania tunataka ikija timu tuitengenezee hofu sisi mashabiki kabla mechi haijaanza. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo tumekwisha viandaa ambavyo vitakwenda kufanyika siku hiyo ya mechi. Ni vya kutengeneza tu hamasa ambazo nyinyi waandishi na wanachama wetu na mashabiki walizoea kuviona kwenye TV hasa kwenye mechi za watu wengine. Sasa kwa hiyo yale yote uliyoyaona kwenye fainali tuliocheza sisi dhidi ya USM Alger ndio yale yale utakwenda kuyaona pia siku hiyo kwa Mkapa. Kwa hiyo tunataka Mwarabu anapoingia aone opening ceremony ikoje. Yaani wanayanga wanamkaribisha vipi Mwarabu kwenye uwanja wao wa nyumbani? Wanashangilia vipi? Aina gani ya matumizi ya vitu ambavyo tutakuwa navyo kwa ajili ya kutengeneza hamasa? Hivi vitu vyote tumekusha viandaa. Lakini kwenye hii ratiba ambayo nimeisema, kwanza timu yote hii unayoiona itakuwepo mtaani kuanzia kesho. Tutazunguka, tutafanya road show, sawa? Katika hizo road show tutakuwa na vitu mbalimbali. Kwanza tunataka tumrahisishie mwanachama wetu na shabiki aweze kupata tiketi. Unajua tiketi wakati mwingine huwa zinasumbua. Kwa wakati tunafanya hamasa, tumhakikishie na yeye anapata tiketi ndani yake. Wakati huo kuna matukio mbalimbali yanakwenda kuamsha kila mtaa. Sio, umeelewa? Tunajua kuna vitu mashabiki na wanachama wetu huwa wanavipenda hasa vya burudani.
Kwa kwenye kila ratiba hii niliyoisema hapa kutakuwa na burudani tofauti na watu walivyotegemea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutakapoenda Mbagala kwa mfano, kuna matukio pale, kuna matawi mbalimbali yatakuja pale ya ukanda ule wote wa Temeke. Sio, umeelewa? Watakuwepo kwenye hiyo station moja na mashabiki wa eneo hilo wote watakuwepo kwenye hiyo station moja. Alafu sasa pale tutafanya huduma mbalimbali. Kuna mkurugenzi ameandaa zoezi lake la ugawaji wa kadi pale, tiketi zitauzwa pale, na sisi tutafanya entertainment pale. Tutakuwa na influencers wetu wote wa Yanga, mashabiki wote nguli wa Yanga tutakuwa nao hapo. Kwa hiyo manake inakuwa ni sherehe kabla ya shughuli yenyewe. Yaani kama ni harusi basi tunazianza kwanza sendo, afu ndo tunakuja harusi hiyo siku ya tarehe 24.
Pacome Day kitaalam zaidi. Kabla hatujafunga mkutano wetu, ndugu zangu waandishi wa habari, liko jambo kidogo ningependa nitolee ufafanuzi ambalo naamini mnaweza kwenda kutusaidia kuwaeleza umma wa Tanzania kuhusu hili jambo. Naamini baadhi ya yenu mnafahamu, lakini sijui ni kwa bahati mbaya au ni kwa makusudi mmekuwa hamlitolewi ufafanuzi kiasi cha kwamba mnaacha watu wanaopenda mpira wanabakia na sintofahamu. Jambo hili linahusu muda wa mchezo. Jana tumetangaza mechi yetu dhidi ya CR Belouizdad itapigwa saa 1 kamili jioni pale Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Young Africans wa Tanzania wameanza kujiuliza, kwa nini mechi hii haikupigwa saa 7 mchana? Kwa nini mechi ipigwa saa 9? Kwa nini saa sio saa 10? Kwa nini imekuwa saa 1? Kuna ile kwa nini isiwe saa 3? Ndugu zangu waandishi wa habari, wanachama, mashabiki wa Yanga mnaonisikiliza sasa hivi live kupitia Azam TV na vingine vya habari, muda wa mechi kwenye mechi za CAF Champions League, mwenye maamuzi ya mwisho ya kupanga muda ni shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, CAF. CAF wenyewe wenye mashindano yao ndiyo wana jukumu la mwisho la kupanga muda wa mechi. Inavyokuwa ni hivi, club ina nafasi ya kupendekeza. Tuelewane, club ina nafasi ya kupendekeza kwa sababu tofauti tofauti. Naomba mechi yangu dhidi ya fulani ipigwe muda fulani. Lakini hii ni tournament ambayo inashirikisha timu mataifa tofauti tofauti. Katikati hapo kuna kitu kinaitwa haki za matangazo ya televisheni ambazo CAF wanakaa na wao wanajadiliana kuhusu kupanga muda wa mechi katika kila eneo, katika kila kituo. Fuatilia siku ya Jumamosi, kuna vituo vingine vina mechi. Kwa hiyo mwisho wa siku CAF huwa anarudisha majibu kwa timu. Tumekaa tumeona mechi hii ipigwe saa fulani. Kwa hiyo sio Yanga, sio Belouizdad, sio yoyote yule, mwenye jukumu la kupanga muda wa mechi ni CAF mwenyewe. Kwa hiyo ukiona timu imetangaza muda wa mechi ni huu, maana yake mazungumzo yalifanyika, lakini mwenye final say ni CAF. Na sisi Yanga kama nilivyowaambia mwanzoni, sio timu ya kupenda malalamiko malalamiko. Hii ni timu ya mpira wa miguu na kazi yake inafanyika kwenye pitch. Tuliwaambia wenzetu wa CAF tumelipokea na tutatwanga na Belouizdad saa 1 kamili pale Benjamin Mkapa. Na kwa hasira tulizokuwa nazo, huu utaalamu tulioukusanya, hii mechi hata ingewekwa saa 6 usiku tungeamka naye kula naye daku Mwarabu na tungemkanda. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga na Watanzania kwa ujumla, kupitia platform hii mkatusaidie kuhabarisha umma, ndugu zangu waandishi wa habari, kuhusu muda wa mechi, nani huwa anapanga na kwa nini huwa inapangwa hivyo. Kufikia hapo niseme asante, tukutane kwenye hamasa sasa kwenye kitaalam zaidi.
Ela ni afisa habari huyo wa klabu ya Yanga akimaliza hivyo, bila shaka umeweza kusikia mambo kadha wa Pacome kitaalamu zaidi, na sisi hatuna tena la ziada. Sasa turudishie matangazo hapa klabu ya Yanga Jangwani.
Na asante Edward Mwangasole kutokea hapo studio.
Tunawatia moto mashabiki wa mikono wa Dar es Salaam.
Bila shaka tunaungana moja kwa moja kutokea hapa katika ofisi za Young Africans ambapo wao wenyewe viongozi wana jambo hapa kuelekea michuano ya kimataifa.
Yaani nani wanaowategea wenzao kwenye hiyo wadando wanawategea sawa.
Ni jambo gani? Tunajiunga na afisa habari wa klabu hiyo Ali Shabani Kama tujuze kinaga ubaga kile kinachojiri kufikia hapa.
Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa kipekee kabisa niwakaribishe makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani jijini Dar es Salaam kwenye ukumbi wetu wa mikutano, na hii leo inakuwa press conference ya kwanza kwenye historia ya klabu yetu baada ya jengo letu kufanyiwa marekebisho na kupata sehemu nzuri kama hii ya mikutano ya waandishi wa habari. Leo kwa mara ya kwanza tunakutana mimi na nyie ndugu zangu waandishi wa habari. Lakini la pili, kwa heshima kubwa niwakaribishe wananchi, wanachama na mashabiki wa klabu yetu Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia Azam TV, Yanga TV na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vimekuja hapa Jangwani kwa ajili ya kutusikiliza. Kubwa tumewaita hapa ni jambo kubwa moja ambalo limegawanyika kwenye maeneo tofauti tofauti. Kubwa ambalo tumewaitia hapa ni jambo kubwa moja ambalo limegawanyika kwenye maeneo tofauti tofauti. Jambo hili ni mchezo wetu wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya CR Belouizdad kutoka Algeria. Naamini kila mmoja wetu anafahamu ugumu wa kundi ambalo tupo na anafahamu nini Young Africans tunatakiwa tufanye kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Ugumu wa kundi letu mpaka sasa hivi, kila mtu ana nafasi ya kuqualify kwenda hatua robo finali. Ahli ambaye anaongoza kundi ana pointi 6, Belouizdad anakamata nafasi ya pili ana pointi 5, sisi Young Africans tunakamata nafasi ya tatu tuna pointi 5 na Medeama kutoka Ghana wana pointi 4. Maana yake kwenye michezo miwili iliyobakia kuna pointi 6, na kila timu ikiweza kukusanya pointi 6 akamfunga mwenzake, hiyo timu ina nafasi ya kuelekea robo finali. Kwa hiyo kwa tafsiri rahisi, kundi letu Young Africans halina mbabe, halina mnyonge mpaka sasa hivi. Hakuna anayesema mimi ni mbabe wa kundi, hakuna anayesema mimi ni mnyonge wa kundi, kwa sababu namba zinaonyesha kila timu ina chance ya robo finali. Sasa sisi kwa upande wetu Young Africans, hesabu zetu zimenyooka kama rula. Hesabu zetu zimenyooka kama rula kwa sababu mchezo unaofuatia siku ya Jumamosi, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu, utakaopigwa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili jioni pale, pointi tatu hizi tukijaliwa kuzikamata, maana yake kwa asilimia zaidi ya 70 tutakuwa tumeshatumbukia kwenye hatua ya robo finali. 70% kama utamkanda hapa vizuri Mwarabu, tutakuwa tumedumbukia hatua ya robo finali. Tunafahamu kuna mchezo mwingine utapigwa kule Ghana kati ya Ahli na Medeama, lakini mimi msisitizo wangu kwa mashabiki na wanachama Young Africans, hatujafika bado muda wa kupiga ramli upande wengine kunatokea nini. Kundi letu lipo fair kabisa, kila mtu afocus na mechi yake, aokote point, aende kwenye hatua inayofuatia. Kwa hiyo kwa sisi Yanga, akili yetu, nguvu yetu, maarifa yetu, ujuzi wetu wote ambao Mwenyezi Mungu ametujalia tuuelekeze Jumamosi dhidi ya Belouizdad, kwa sababu ndio mchezo uliobeba pasenti kubwa za kutupeleka kwenye hatua ya robo finali ya Champions League msimu huu. Tuliwaambia sisi tunaweka malengo kutokana na uhalisia. Baada ya kufika hatua ya makundi tukafanya tathmini yetu na tukawaambia ziko chances za Young Africans kucheza robo finali ya Champions League. Na hapa tulipofikia sasa hivi bado mechi mbili makundi yamalizike, nyote ni mashuhuda kwamba chances za Young Africans kwenda hatua ya robo finali ya Champions League zipo wazi. Tunatakiwa tumfunge CR Belouizdad Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Basi hakuna stori nyingine, hakuna ramli nyingine ya kufanya. Mwarabu anatakiwa afe Benjamin Mkapa panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Kwa kutambua umuhimu huo na upekee huo, na nyote ni mashuhuda namna ambavyo ratiba yetu ya ligi imekuwa na michezo back to back, na sisi kama taasisi, kama klabu ya mpira Tunataka fitness ya wachezaji wetu. Unajua hapa kidogo tuwasaidie watu ambao hawaelewi hivi vitu. Kuna utimamu wa mwili wa mchezaji, alafu kuna match fitness. Utimamu wa mchezaji kwenye mechi ni vitu viwili tofauti kabisa. Mchezaji anaweza akawa fit lakini akawa hana match fitness. Unasema zile kuna some amount ambazo mchezaji nguvu anazotumia kwenye mechi ni tofauti kabisa akifanya mazoezi au akicheza mchezo wa kirafiki, ni tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi tunatambua umuhimu wa match fitness kwenye kikosi chetu na kuelekea mchezo wa Jumamosi, klabu ya Young Africans chini ya uongozi huu wa Engineer Hersi Said tulizungumza na benchi la ufundi na wakatuambia tucheze mechi zetu. Hivyo tukiwa tunaielekea hii wiki ya kuelekea Jumamosi dhidi ya CR Belouizdad, kesho siku ya Jumanne panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu pale Azam Complex tutakuwa na mchezo wa kombe la Azam Sports Federation dhidi ya Polisi Tanzania. Tumeona hakuna sababu ya kudekadeka, hakuna sababu ya kujificha jificha. Timu inatakiwa icheze tupate match fitness ya kwenda kucheza na CR Belouizdad. Kesho inshallah tutacheza mechi yetu ya Azam Sports Federation pale Azam Complex. Na nitumie fursa hii kuwaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans tukaribie kwa wingi, twende tukaione sumu ambayo Master Gamondi na wachezaji wetu wanaitengeneza kwa ajili ya Mwarabu. Kule Morogoro tuliwaonyesha kidogo test ya sumu ambayo tunaiandaa kwa ajili ya kumnywesha Mwarabu Benjamin Mkapa. Na kesho tunakwenda kuongeza volume nyingine pale. Kuna baa tunakwenda kuiongeza pale. Muone ni kwa kiasi gani timu iko tayari kuelekea mchezo wa Jumamosi. Kesho viingilio kama kawaida ya standard ya Azam Complex ni shilingi 20,000 kwa VIP A, 10,000 kwa VIP B na 5,000 kwa mzunguko. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans, kesho tukaribie kwa wingi Azam Complex, tucheze mechi yetu ya shirikisho dhidi ya Polisi Tanzania, tuweke sawa nguvu yetu, tuweke sawa ari yetu kuelekea mchezo mkubwa wa siku ya Jumamosi dhidi ya CR Belouizdad. Hapa hakuna kulazalaza mechi hapa. Hakuna mambo ya viporo hapa. Na kama mtu anadekadeka, anataka viporo, anaona ajiamini, fursa ipo, sisi tukatwanga pia na mechi zake. Kama mtu anaona anabana kidogo timu hana, barua ya kupeleka bodi ya ligi sio barua ya kuomba mechi isichezwe. Unaweza ukawaandikia tunaomba Yanga waende wakacheze mechi yetu Mwanza, tutaenda kucheza sisi. Au pointi uchukue wewe. Sisi hatutaki kudekadeka. Tumekubaliana kesho tunakwenda Azam Complex ukitwanga, na tutakwenda ukitwangwa kwenye intensity ile ile dhidi ya Polisi Tanzania. Tukimaliza shughuli ya Azam Sports Federation tunarudi Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi dhidi ya Belouizdad. Belouizdad wanawasili lini nchini? Kwa taarifa ambazo tumewasiliana kupitia shirikisho la mpira miguu barani Afrika CAF, Belouizdad wanatarajiwa kuingia nchini siku ya Jumatano asubuhi. Ndege yao ni majira ya saa 3 asubuhi. Kama kutakuwa na mabadiliko ya taarifa hii, ndugu zangu waandishi wa habari, tutawajuza kadri vile ambavyo tutakuwa tunapata taarifa kutoka kwao. Ila mpaka sasa hivi taarifa ya awali ambayo tuko nayo, wataingia nchini siku ya Jumatano saa 3 kamili asubuhi. Kama mnahitaji kwenda kufanya coverage siku hiyo, ni fursa nzuri kwenda pale uwanja wa ndege wa kimataifa, muende mkaone wanakuja na delegation gani na watu gani, mtakwenda kujua pale. Lakini sisi taarifa ya awali tuko nayo, Jumatano inshallah ndio watawasili hapa wageni wetu Belouizdad saa 3 kamili asubuhi. Narudia tena, kama kuna mabadiliko ya ratiba tutajuzana kupitia platform zetu ambazo tumekuwa tukiwasiliana siku zote. Mechi ya Jumamosi tayari viingilio vimetangazwa siku ya jana, na ningeomba nivirudie kwa haraka haraka kwa wale ambao labda hawakuvisikia. Jumamosi viingilio ambavyo tuko navyo ni shilingi 30,000 kwa VIP A, shilingi 20,000 kwa VIP B, Shilingi 10,000 kwa VIP C na 5,000 ni mzunguko. 30A, B 20, C 10, mzunguko ni shilingi 5,000. Lakini tunayo Royal Package ambayo wanachama wetu ambao wanapenda kuungana pamoja kupata escort kwenda uwanjani, kupata zawadi mbalimbali kutoka klabu ya Young Africans, kupata chakula wakiwa pale uwanjani. Tunayo package ya Royal ambayo inapatikana kwa shilingi 300,000, na package hii namba zake za simu zipo. Ukitembelea kurasa za Young Africans utafanya mawasiliano na afisa wetu hapa na atakuelewesha namna gani ya kulipia na utaratibu mzima wa wewe kuingia kwenye Royal Package kuja uwanjani. Kwa hiyo kwa sisi wengine ambao hatushughuliki na hiyo Royal Package, viingilio ni shilingi 30,000 kwa VIP A, 20,000 VIP B, VIP C 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Nini nawaomba wanachama na mashabiki wa Young Africans? Najua shauku ya wengi ipo kwenye kutaka kujua tunatoka na mtoko gani. Tunatokaje tokaje? Kwa sababu hii ni mechi ambayo tumekubaliana sisi kama Yanga tuungane pamoja tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, Mwarabu hapo. Sasa tunatokaje tokaje? Na mnafahamu this season kwenye michuano na mitoko tofauti tofauti. Tulianza na mtoko wa Maxi, tukaja na mtoko wa Stephane Aziz Ki, tukaja na Baka Day, alafu tukaja na GSM Day kwenye mechi dhidi ya Medeama. Hii sasa mechi ya Belouizdad, mtoko wetu wananchi upoje? Kabla sijawaeleza mtoko wetu, niwaambie mashabiki na wanachama wa klabu hii ya Young Africans, siku tunafungwa na Belouizdad kule Algeria, wote tulionyesha kufurahishwa na performance ya timu yetu, lakini tuliumizwa na matokeo ya dakika 90. Performance ilituvutia in terms of playing ya wachezaji wetu, confidence yao, lakini details ndogo ndogo zikapelekea tukapoteza ule mchezo kwa goli 3. Kwa hiyo palikuwa pana mixed feelings pale. Kuna watu walifurahishwa na performance, alafu baadaye wakaumizwa na matokeo ya dakika 90, tupoteza goli 3. Na zile goli 3 kimsingi, kwa watu ambao wanajua football vizuri, kwa kundi lilivyo sasa hivi, zile goli 3 pia zina sababu kubwa huenda za kutufelisha tusiende kwenye hatua robo finali. Mwarabu afe Benjamin Mkapa. Hiyo ndio ajenda namba 1. Tushinde ule mchezo. Ajenda namba 2, tukalipe lile deni. Lile deni ambalo Belouizdad alitupatia kwenye Champions League msimu huu, kama Yanga tukalilipe. Last season kuna katimu kanaitwa Monastir, kalitupiga kwake 2-0. Kalipokuja hapa tukamwambia mchongo wa kuleteana unyonge kwa timu nyingine sio Yanga. Mchongo wa unyonge unyonge haupo Yanga. Tukakwenda kupambana pale, tukampa naye mbili zake, akarudi kwao Tunisia amerelax. Kwa hiyo ndugu zangu, zile goli 3 ambazo tulipoteza dhidi ya Belouizdad zina maana kubwa sana kwenye hesabu ya kundi letu. Players wetu wanahitaji sana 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 nguvu yetu kwenda kuwapush zaidi tupate pointi 3, lakini pia tufunge idadi kubwa ya magoli. Sitaki kuwa mtu wa kuwaeleza faida ya shabiki kwenye kusukuma matokeo uwanjani, lakini kila mmoja anaelewa nguvu ya sauti ya shabiki kwenye kumsukuma mchezaji kutafuta matokeo mazuri. Kwa hiyo ajenda yetu ni kumpiga Mwarabu Jumamosi. Namba 2 ni kurudisha deni letu. Yaani sisi hatutaki unyonge, na ndiyo maana ukitupa tutakurejeshea. Ndio mfumo wetu, unachotupa tutakurejeshea. Kwa hiyo nawaomba sana mashabiki wa Young Africans, tunapojiandaa kuja kwenye mchezo huu, tujue na sisi kwa 100% Tuna mchango wetu wa kuchangia kupata matokeo. Kwa ambao walisafiri na timu kwenda Algeria kwenye mechi ya kwanza, hawa jamaa kama mnakumbuka walifunga magoli yao dakika za mwisho kipindi cha kwanza, na second half dakika za mwisho wakafunga pia goli. Maana yake mashabiki walikuwa wanawasukuma kwenye kila dakika. Yaani hakuna kukata tamaa. Push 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 mpaka mfunge. Waliwasukuma wachezaji wao kwenye kila dakika watushambulie wapate magoli. Mpaka mechi imalizika wakaona basi. Kwa na sisi lazima tuige lile jambo. Lazima twende kwa wingi Benjamin Mkapa, twende tukawashangilie na kuwasukuma wachezaji wetu.